Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi.
Ebana, ni exclusive interview ambayo Baba Levo ameifanya katika siku hii ya leo. Itambulike kwamba Baba Levo yuko karibu kabisa na Diamond Platnumz na amejaribu kusema kwamba Harmonize baada ya yeye kupata ajali basi alimpigia Diamond Platnumz katika usiku ambao Harmonize alipata ajali, basi ilibidi ampigie Diamond Platnumz ili waweze basi kuongea mawili matatu ambayo basi wao wenyewe binafsi wangeweza basi kuyajenga. Lakini mbaya zaidi Diamond Platnumz alikuwa amelala. Baada ya Diamond Platnumz kuja kuamka asubuhi, basi watu wengi wakamwambia kwamba Harmonize amepata ajali usiku wa kuamkia leo. Diamond Platnumz ndipo akaja basi akathibitisha kwamba niliona missed call ambayo Harmonize alikuwa amempigia Diamond Platnumz. Ulikuwa ni usiku mnene, ndipo Diamond Platnumz alikuta missed call asubuhi yake, na hapo alishindwa kumpigia Harmonize. Na kwa kifupi, Baba Levo amesema kwamba Diamond Platnumz akumrudia Harmonize kwani alijua kwamba Harmonize ana shida labda ya kimuziki, ndio maana akataka kumpigia. Na baada ya hapo basi akasema kwamba kama angekuwa na shida ya kimuziki basi ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba angemrudia, yani angempigia tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakuhangaika tena kumpigia Harmonize. Ipo dhahiri kabisa kwamba Harmonize jambo hilo litakuwa linamuuma moyoni mwake mpaka kwa hivi sasa. Hata siku ya birthday ya kwake Diamond Platnumz akushare picha yake kabisa, kwani ilikuwa ni njia ya wao wenyewe kurudiana na kukaa karibu, lakini Diamond Platnumz alikunja roho ya chuki, yani ndani ya moyo wake akuweka dhahiri, yani ule ujamaa au ule uungwana, kusaidiana kwenye shida na raha. Basi niseme tu kwamba kwa muda huu Harmonize anaugulia maumivu yake. Basi tuseme tu kwamba muda huu sina la ziada. Exclusive zote zitakazojiri basi nitakusogezea. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.